السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على خير خلق الله البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر العلم الفاخر المنصور المؤيد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wazee wangu, ndugu zangu, akina mama, akina dada, watoto wote, assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia fursa hii kujumuika hapa siku hii ya leo kukumbuka mazazi ya bora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad mwana wa Abdullah, pamoja na kukumbuka mazazi ya mjukuu wake Al-Imam Jaafar ibn Muhammad As-Sadiq, ambaye kwamba mazazi yake ni kama siku ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya 17 katika mwezi wa Rabiul Awwal, yani siku kama ya jana. Nimefurahi sana kufika mahala hapa, kufika kijiji hiki cha Mihango na kujumuika pamoja nanyi katika sherehe hizi tukufu. Niliona ujumbe wa mwaliko katika Facebook na nikapata hamu kubwa ya kuweza kujumuika pamoja na ndugu zangu katika kijiji hiki cha Mihango. Na kwa hivyo mwanzo kabisa ningependa kuwapongeza wote waliohusika katika kupanga na kuweka sherehe hizi. Sherehe hizi ni zenye kutuhuisha sisi. Sherehe hizi zinatulea na kutupa mwangaza. Twahitaji mijumuiko hii kupata nuru ya wale ambao kwamba tunawakumbuka. Tunahitajia kiunganisho na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malezi yake. Maunganisho haya, mafunzo haya na malezi ambayo kwamba tunayataraji hayapatikani isipokuwa katika nafasi kama hizi. Hivi ndivyo vikao ambavyo kwamba vinamhuisha mtu, vinampa mtu uhai, kama vile ndugu yetu alivyotanguliza katika sherehe hizi za Maulid siku hii ya leo, alipotusomea kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba enyi ambao kwamba mmeamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mjumbe wake wanapowaita katika jambo ambalo kwamba linawahuisha. Maulid ya Mtume ama ya mmoja katika watukufu hayakusudiwi isipokuwa kumleta mtu karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ambayo kwamba alizaliwa Mtume ni siku ambayo kwamba nuru, mwangaza maalum uliingia katika hii dunia, na tunapohuisha mazazi yake, tunapokumbuka kuzaliwa kwake, tunajikumbusha kheri zote alizokuja nazo huyu mtukufu Mtume. Alitubebea nini? Alituletea nini sisi wanadamu? Haya ndiyo ambayo kwamba yanatupelekea sisi kujumuika kila mwaka, bali kila siku kumkumbuka, ili kwamba tuweze kufungamanisha maisha yetu na yale mazuri na mema na ya kheri alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kuzaliwa Mtume au kabla ya yeye Mtume kusimama na kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu, ulimwengu ulikuwa umetanda giza. Ulimwengu ulikuwa katika upotevu. Ulimwengu ulikuwa katika ujinga. Ulimwengu ulikuwa hauna amani. Bara la Arabu lilikuwa halina mwelekeo, halina mwongozo. Watu wanaishi vibaya zaidi kuliko wanyama. Ilikuwa hakuna haki yeyote. Mujtama wa watu wa binadamu ulikuwa unapelekwa na hisia za kihayawani, za kinyama. Damu ilikuwa ikimwagika kwa sababu ndogo sana. Mwanamke alikuwa hana nafasi katika ile jamii. Qur'ani al-Karim inatuhadithia kwamba kabla ya kuja Mtume, mtoto wa kike alipokuwa akizaliwa, babake angemzika akiwa yuko hai, kwa sababu ilikuwa ni aibu, ilikuwa ni fedheha kwa mtu kupata mtoto wa kike. Akibashiriwa mmoja wao mtoto wa kike atakuwa ni mwenye kunjika uso wake na kukasirika. Watu walijihusisha na ibada ya masanamu, ya vitu ambavyo kwamba wenyewe walivitengeza kwa mikono yao. Tarehe inatuhadithia baadhi yao wakiabudu vitu ambavyo kwamba wanaweza kula kama tende. Akifika mahala akisikia njaa, aichukue hiyo tende aile, ambayo kwamba anaitambua kuwa ni Mungu wake. Nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba Sharifa, nyumba ya kwanza katika ardhi hii, nyumba iliyojengwa au iliyowekwa misingi yake na Adam alayhi salam na ikainuliwa na Ibrahim alayhi salam. Nyumba ile iligeuzwa kuwa ni nyumba ya masanamu. Watu walikuja na kila aina ya sanamu, na zaidi ya sanamu 360 walikusanywa katika nyumba ile ili watu waielekee na watu waabudu yale masanamu. Mtume alipata jamii hii ikiwa katika hali hii ya muhangaiko, katika giza, katika upotevu wa kila daraja. Alipokuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye ndiyo wa mwanzo wa kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa mulifahamu hili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwetu sisi ni nuru ya kwanza kuumbwa kabla ya kuumbwa chochote, kabla ya kuumbwa ardhi na mbingu, kabla ya kuumbwa arsh na kursi na qalam na lauh na Adam na wengineo katika viumbe, ilikuweko nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vile ambavyo kwamba riwaya na hadithi zilizo sahihi zinavyomsifu Mtume, akawa yeye ni kiumbe wa pekee na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwabudu Mwenyezi Mungu, na nuru ile ikatembea kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikafika kipindi cha nuru ile kutoka katika hii ardhi, na ndio barzanji hizi na mawalidi zingine zinazosomwa kutuelezea siku ya kudhihiri nuru hii ambayo kwamba ilisawasisha nuru zingine zote na kupromosha kila ambalo kwamba lilikuwa limesimama katika ardhi hii. Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliposimama katika mji wa Maka, ama alipoinuka katika mji wa Maka kama barobaro kijana, hakuchafuliwa na tabia na dasturi za jamii ya kijahilia, hakusifika na sifa yoyote ambayo kwamba ni mbovu, bali alijulikana baina ya hawa watu kuwa ni msafi mwema wa tabia, akajulikana baina ya hawa watu kuwa ndiye mwaminifu mkweli, as-sadiqul amin salawatullahi wasalamu alayhi wa alihi. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kubahatisha, bali alimwandaa toka alipokuwa amezaliwa, toka alipoingia katika hii dunia, akamwandalia malezi ambayo kwamba yalimfikisha katika daraja hizo. Alihifadhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kila aina ya uchafu, na ndio maana maulamai wetu wanapinga na kukanusha fikra inayotembea katika baadhi ya vitabu kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipasuliwa kifua chake ili kwamba kuondolewe ndani yake nyondo au kiungo ambacho kwamba ni kiharibifu, akasafishwa na Jibrail alayhi salam. Hakuna msafi, hakuna mtoharifu, hakuna ambaye kwamba alikuwa na daraja zaidi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na doa lolote leusi katika moyo wake. Na hizi riwaya zinazozungumza vile ni zile ambazo kwamba zimetengezwa ili kwamba zimchafue na zimuondoe sifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aonekane kwamba ni binadamu kama binadamu wengine. Yeye si hivyo. Alijulikana katika umma huu ambao kwamba ulikuwa umeharibika kwa usafi na kwa utaharifu, mpaka alipoinuka, mpaka alipofika katika umri wa miaka 40, na yeye alikuwa akijihusisha na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pango la Gharu Hira. Alikuwa akijihusisha na ibada katika pango hilo kila mwezi au katika kila mwaka. Akajiwa na Jibrail alayhi salam, akamletea ujumbe. Ujumbe wa kwanza ambao kwamba anamletea Jibrail kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulikuwa ni ujumbe gani ndugu zangu? Ulikuwa ni ujumbe wa kusoma. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameumba. Na hii ndiyo sababu ndugu zangu wote tuliokusanyika hapa kwa daraja mbalimbali, wale ambao kwamba wametangulia katika Uislamu miaka mingi na wale ambao kwamba wanaingia katika Uislamu siku kama hii ya leo, akina mama, vijana, wazee, lazima tutambue kitu moja, kwamba dini ya Kiislamu yamtaka mtu Awe ni mwenye kujihusisha na kusoma. Ni dini ya ikra, soma. Sisi hatuwezi kuwa ni wenye kuingia katika kheri, hatuwezi kubadilisha maisha yetu, hatuwezi kuongoka, hatuwezi kupata mema ila kwa kujua dini yetu vizuri na kwa kusoma. Asiseme mtu kwamba mimi nimezeeka, asiseme mtu kama mimi sitokuwa ni shekhe, asiseme mtu kwamba mimi ni mwanamke. Uislamu unataka kila mmoja awe ni mwenye kusoma, na lazima kila mmoja wetu awe na juhudi, afanye bidii ya kuongeza maarifa katika akili yake, katika moyo wake, kwa sababu ndugu zangu wapendwa na wazee wangu na vijana, hatuwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujinga. Hatuwezi kuwa na dini bila ya elimu. Hatuwezi kuwa na maendeleo bila ya kujua njia asiratul mustaqim. Hii ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kumuhusu mtume wake salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alihi, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin. Ndiye ambaye kwamba aliinua kutoka miongoni mwao mjumbe ili kwamba afanye nini? Awasomee ayat, aya za Mwenyezi Mungu, awasomeshe kitabu, awasomeshe na hikma. Na kwa taarifa yenu, napenda munukuu nukta moja. Kuna kauli ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakujua kuandika wala kusoma. Naam, hakusomeshwa mtume na binadamu, hakufunzwa na yeyote kuandika wala kusoma. Aliyemfunza kusoma na kuandika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakubaki mtume ni ummi kwamba hajui kuandika wala kusoma. Kwa ushahidi wa aya hii, yatlu alaihim ayati, atawasomea vipi kama hajui yeye mwenyewe kusoma? Wa yuallimuhum alkitabu wal hikma, atawasomesha vipi kitabu ikiwa yeye hajui kuandika wala kusoma? Ummiyin si kwamba wale ambao kwamba hawajui kusoma wala kuandika, ni watu wa mji wa Maka, kwa sababu mji wa Maka ni ummul qura, ni mama wa vijiji au mama wa miji. Manake ardhi hii kuumbwa kwake na kudhihiri kwake katika surface imetandazwa na kutengezwa kutoka katika Kaaba Sharifa. Na ndio maana sisi katika mwezi wa Dhulqaada tarehe 25 tunakumbuka siku ya kutandazwa ardhi, siku ya Dahwul Ardh, kwa sababu ardhi ilitengezwa kutoka katika Kaaba Sharifa, ndio senta ya ardhi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoka katika huo mji ambao kwamba unaitwa Ummul Qura. Kwa hivyo yeye ni katika ummiyina, si kwamba hajui kuandika wala kusoma, hususan baada ya kutumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya riwayati zinasema kwamba bali Mtume haandiki kwa lugha moja wala hasomi kwa lugha moja, andika na kusoma kwa zaidi ya lugha 70. Kwa taarifa yenu tu. Tarudi katika hii kauli kwamba Uislamu watutaka sisi tusome, tuwe na maarifa, kwa sababu hatuwezi kumjua Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kujua kusoma. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, ambao kwamba wanaomcha Mwenyezi Mungu Ni nani? Ni ambao kwamba wana ilmu, maarifa. Hii fitra yataka kulelewa, hii fitra yataka kukuzwa, hii fitra yataka kuwa enhanced kwa kusoma. Sisi tatizo letu kubwa, tukishaingia katika Uislamu, kwa kuwa sisi ni Waislamu, hatutaki tena kusoma. Ni mara ngapi tunasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an al-Karim, kama sio katika mwezi wa Ramadhani? Wangapi katika sisi? Wangapi wanaoshughulika kusoma tafsiri? Wangapi wanaoshughulika kusoma hadithi? Ni wangapi ambao kwamba wana maktaba ndogo katika nyumba zao? Kasida hizi ambazo kwamba tunazisoma, kasida nzuri sana, zina maana, lakini nina shaka kwamba baadhi yetu tunafahamu tunachokisoma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jumu'a vile vile tunasoma Suratul Jumu'a, na mstahabu kuisoma katika kila sala ya Jumu'a. Mathalu alladhina humilu at-Taurat thumma lam yahmiluha kamathali al-himar yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Mfano wa watu ambao kwamba walibebeshwa Taurat. Taurat kitabu alichopawa Nabii Musa alayhi salam, na sisi Waislamu tunaamini katika vitabu hivyo, Taurat, Injil na Zabur. Mwenyezi Mungu awakashifu waliopawa kitabu cha Taurat kisha wasikibebe, kisha wasikitumie, kisha wasikifuate. Mfano wao ni mfano wa punda anayebeba mizigo, hajui mizigo gani aliyobeba. Punda ukimuuliza umebeba sukari ama mchanga, hawezi kujua. Umebeba vitabu au vitu gani, hawezi kujua. Sisi Waislamu na sisi ambao kwamba tumekaa katika Uislamu miaka mingi, hatuna tofauti na punda, mtanisamehe, hatuna tofauti kubwa. Hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiko nyuma ya migongo yetu, tunakitumia katika kupata baraka. Ni kweli ama si kweli? Ama nazungumza mambo hayako? Tembea katika Waislamu, ni wangapi ambao kwamba wanajua kitabu cha Mwenyezi Mungu? Na ndio maana anaweza tokea mtu yeyote akafanya mambo ikaonekana Uislamu hivi ndivyo ambavyo kwamba unavyosema, Uislamu hivi ndivyo ambavyo kwamba unavyofunza. Kwa nini tumetuhumiwa Uislamu na ugaidi? Kwa nini ni wepesi wakati mwingine pia vijana kudanganywa na kuingia katika ugaidi? Hawa ambao kwamba wamekuwa wakizungumza kwa wingi siku nyingi kuhusu baadhi ya mafunzo yao na kuieneza katika ardhi nzima, baadaye watuambie kwamba la, mambo haya tuliyoeneza ilikuwa ni kwa amri ya Wamarekani. Haya madhhab tuliyoeneza ilikuwa ni kwa amri yao, yalitengezwa. Lakini Waislamu kwa sababu hatusomi, hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua propaganda zinazotengezwa dhidi ya Uislamu. Ni lazima Uislamu unataka sisi tusome. Talabul ilm faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Leo iwe ni azma yetu tunapokumbuka mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba tukirudi makwetu tuwe na barnamaj ya kusoma, ya kuongeza maarifa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qur rabbi zidni ilma, sema ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, niongezee ilmu. Na la pili katika mazungumzo haya, na samahani sikujiandaa mimi kuzungumza, labda ningekuwa ningefupisha, lakini sasa inabidi hii khutba niitengeze katika wakati nikizungumza. Kwa hivyo mtanisamehe ikiwa nitakuwa nimerefusha, na mwenye kudhurika zaidi ni mimi kwa sababu mimi ndiye mwenye haraka. Lakini muhimu tu elekezane, tuambizane nafasi hii.
Ndugu zangu, dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba inakusudia kumjenga mtu, kujenga utu. Ilmu si ndilo lengo pekee, bali hadafu, lengo kubwa ni kumtengeza mwanadamu. Mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naomba munisikize, akamwelekea akamwambia, ewe Rasulullah, ewe Rasulullah, niambie madinu, ni nini dini? Akamwambia Mtume, husnul khulq, ni tabia nzuri. Akageuka upande wa kulia akamuuliza, madin, dini ni nini? Akamjibu vile vile ni husnul khulq, ni tabia nzuri. Akamgeukia upande wa kushoto, dini ni nini? Anataka taarifu ya dini, definition ya dini. Akamwambia ni husnul khulq, morality, behaviors. Dini ni tabia, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu mtume wake hakumsifu kwa sifa nyingine yote ile, kwa una ilmu nyingi, una maarifa mengi, unafanya ibada nyingi. Sifa zote ambazo kwamba amemtaja nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an Karim, aliteua sifa moja muhimu, na ndiyo summary ya shakhsia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika surati Al-Qalam, sura ya 68 aya ya 4. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe yani Muhammad uko juu ya bora ya tabia, the best of behaviors. Nasikia kina mama, watoto, wasichana wakiongea huko nje, sijui tutazungumza na nani. Hakika wewe uko katika bora ya tabia, na utapata mifano ya maneno na vitendo katika maisha ya Mtume na ali zake za kututhibitishia ukweli huu. Alikuwa Mtume ni wa aina gani ya tabia? Kila sifa ambayo kwamba utaisifu kwa uzuri, kila ambalo kwamba utalitaja zuri katika tabia, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa katika kilele chake. Na ndio maana akatuelezea kwamba lengo lake la kutumilizwa yeye ni atimize tabia nzuri. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume alikuwa mwingi wa huruma, mwingi wa tabasamu, alikuwa ni mwingi wa maneno mazuri. Haketi na mtu isipokuwa mtu atatoka kifua chake kimekunjuliwa, na yeye amefurahi, na yeye ameondoka hana dhiki anapokabiliana na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hizi ndizo tabia zilizowavutia watu Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, muujiza mkubwa aliokuwa nao ni akhlaq yake, tabia yake. Na tukitaka kujua tabia za Mtume, mfano ambao au mwelekezo ambao kwamba tunaupata ni kutoka maneno baadhi ya watu ambao kwamba waliishi karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ummul Mu'minin Aisha, mke wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi, aliulizwa vipi ilikuwa tabia ya Mtume.
Akasema tabia yake kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Wataka kujua tabia za Mtume, isome Qur'an, utaona kwamba Mtume ni Qur'ani inayotembea, ni Qur'ani inayotembea. Na sisi tunahitaji tujifunze kutokana na tabia za Mtume na mwenendo wake, awe ni kielelezo chetu, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tutafute kujua maisha ya Mtume, tutafute kujua suna za Mtume, itatatulia matatizo mengi yetu ambayo kwamba tunaishi nayo katika siku hizi ambazo kwamba ni siku zinazosifika, siku za maendeleo, lakini siku ambazo kwamba ujahilia wake unashinda ujahilia wa siku kabla za kutoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tujifunze tabia za Mtume, tutajiondoa katika giza, tutajiondoa katika matatizo mengi ya kijamii na ya kibinafsi, na tutaokoa familia zetu na mambo yetu yatanyooka na tutakuwa na mwelekeo mzuri. La mwisho, kwa ufupi, ndugu zangu, tunapohuisha mazazi haya tunajenga mahaba, tunajenga umoja. Sisi ni watu wa nyumba moja kama Waislamu, kama waumini wanaoamini katika hii risala. Sisi wote ni wafuasi wa Mtume ambaye kwamba ametuma ili awe ni rahma kwa ulimwengu wote, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na sisi twahitajia tuwe na sifa hii, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ah ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum. Twahitajia kuhurumiana, twahitajia kupendana, tusipaguane kwa sababu zisizokuwa na misingi, kwa chuki ambazo kwamba zinajengwa na maadui wa Uislamu. Unapomwona mtu asiyekuwa msuni wala mshia anazungumza kuhusu ushia na usuni, ujue huyo ni mchochezi, hataki kheri kwa msuni wala kwa mshia. Sisi hatuna dini mbili, tuna dini moja ya Uislamu. Ushia sio dini, usuni sio dini, dini ni moja. Madhahebu ni njia ya kutufikisha katika dini hii. Tuweza kutofautiana katika baadhi ya fikra na baadhi ya maswala, lakini haitutenganishi na haitupagua, haikui ni sababu ya kutupagua. Yatakana tuungane pamoja kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika surati Ali Imran aya 103, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja, wala msiwe ni wenye kutengana. Umoja wetu ni nguvu yetu, umoja wetu utakuwa ni sababu ya ushindi wetu, umoja wetu utakuwa ni sababu ya kutusaidia sisi kutatua matatizo yetu makubwa. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mjumuiko huu atuhurumie, atumiminie rahma zake na baraka zake, na tujaliwe kuwa katika miongoni wenye kunufaika na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na nuru ya Imam Jaafar bin Muhammad as-Sadiq. Na Mwenyezi Mungu atujalie kila mwaka kuwa katika mjumuiko kama hizi za kheri, adumishe mazuri ambayo kwamba tutakuwa tumeyachuma katika mjumuiko huu, na Mwenyezi Mungu atukutanishe tena katika nafasi ambazo kwamba ni bora zaidi. Na insha Allahu Taala watu wa Mihango pia watembee na wafike kwingineko, wakutane ndugu zao insha Allahu Taala, na hivyo tutaweza kujenga umoja baina yetu na urafiki wetu na mapenzi yetu yatazidi. Mwenyezi Mungu atakabalie juhudi hizi zote. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.